Hii ni sehemu ya mwisho kabisa, sehemu ya 11 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Mlango wa Nyuma, iliyoandikwa na mtunzi Bwana Edgar Mbogo. Nambari zake ni 0717 924 403 na mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii ni kujuze tu kwamba inapatikana katika application ya SMX app pamoja na simulizi nyingine nyingi ambazo bado hazijaanza kuja hapa YouTube zinapatikana huko. Na sehemu iliyopita, kama unakumbuka vizuri, sehemu ya 10 tulipoishia, tulikuwa bado chumbani, mimi pamoja na Sumaya tukiwa tunapeana mambo tu usiku ule. Kilichoendelea mimi na wewe hatujui. Karibu sana, hii ni sehemu ya 11, sehemu ya mwisho kabisa. Ukweli hata muda ambao usingizi ulitupitia sikuweza kabisa kukumbuka. Lakini nilichokumbuka mimi ni kwamba nilishtuka mara baada ya kuona kulikuwa na mtu alikuwa anashikashika dudu yangu kama vile alikuwa anaikagua hivi. Nilifumbua macho yangu taratibu, nilimkuta Sumaya akiwa uchi kabisa pale juu ya kitanda. Alikuwa busy tu anaikagua dudu yangu ambayo ilikuwa imesimama kwa nguvu kweli kweli. Alikuwa anatazama kama vile ilikuwa ni mara yake ya kwanza kabisa kuiona dudu ya mwanaume. Ukweli sikujua kabisa namna ya kumkabili mwanamke huyu. Ukizingatia kichwani mwangu pia sikuwa na hata chembe ya ulevi. Zaidi nilikuwa naona kwamba kichwa changu kilikuwa kizito tu. Nilihofia kama ndio kwanza alikuwa anagundua kuwa tulikuwa tumefanya kale kama mchezo. Kwa hivyo nilikuwa nahofia labda atakasirika. Wewe amka bwana, kumekucha. Nilimsikia vile Sumaya akiwa anazungumza na huku alikuwa anachia dudu na kusogeza uso wake usoni mwangu na kisha akanikisi na mdomoni. Kwa uongeaji ule sikuwa na mashaka kabisa juu ya amani yetu, kwamba hata yeye pia alikuwa amelizika na kile ambacho kilikuwa kimetokea usiku. Hapo nilifumbua macho yangu na kisha kukutana na macho ya Sumaya ikiwa ananikodolea tu, lakini hakuweza kabisa kunitizama zaidi. Alikwepesha macho yake tu. Umelala sana Hansi, alizungumza vile kwa sauti ya chini na huku alikuwa anajichekesha kivivu hivyo na kujiegemeza kifuani mwangu, na mimi nilikuwa nashika kivivu tu. Ni uchovu tu, nilijibu vile, na huku nilikuwa napapasa mgongo mororo wa mwanamke huyu ambaye sasa nilimwona akiwa bado tu ni mrembo. Si unajua kwamba asubuhi ndiyo mida ya kuchagua mke? Tatizo mkono wangu haukuwa mtulivu kabisa pale mgongoni kwa Sumaya, maana ulianza kutembea tembea vile ambavyo ulikuwa unajisikia. Unaanza uchokozi bwana, alizungumza vile Sumaya kwa sauti ambayo ilikuwa inatokea puani kabisa, na huku alikuwa anajifanya kama alikuwa anajinyosha fulani hivi. Wote tukacheka kivivu na kwa Sumaya alikuwa anapeleka mkono wake kwenye dudu yangu na kuikamata kama vile alikuwa anaitazama ili kubaini kama bado ilikuwa imesimama au la. Bila kufanya kote kule bado hujachoka tu, alizungumza vile tena Sumaya, na huku alikuwa anaachia dudu yangu na kuleta mkono kifuani. Alikuwa anajaribu kutazama usoni hivi. Macho yetu yalipokutana akakwepesha macho na huku alikuwa anashika kidogo. Itachokaje jamani, na utamu wenyewe ndo kama huu, nilizungumza vile sauti nzito ya kivivu, naye alicheka kivivu vile vile. Tamu nini sasa? Aliuliza vile kwa sauti ya chini, na huku alikuwa anaendelea kucheka mwenyewe. Kitumbua kitamu, nilimtajia vile kiungo chake hicho kwa sauti ya chini na ya kunong'ona, naye alicheka kidogo na huku alikuwa ananipiga kikofi cha kifuani. Shauri yako mwenyewe, ulichelewa tu, tungekuwa tumeshafaidi mpaka basi, alizungumza vile Sumaya, na huku alikuwa ameuficha uso wake kifuani mwangu. Kwani nawe pia umefaidi? Nilimuuliza vile kumtega, na huku akili yangu ilikuwa inaanza kufikiria namna ya kutoka mle chumbani na kukabiliana na macho ya Bwana Richard Kaganda Lohiyumbiza ambaye sasa mwanamke wake nilikuwa nimetoka kumpatia dudu siku mzima. Mimi nimeenjoy na tena sana tu, alizungumza vile Sumaya, na huku alikuwa anarusha tena mkono kwenye dudu na kuanza kuichezea. Hapo wote tulitulia kwa sekunde kadhaa. Mimi niliwaza namna ya kutoka na huko yeye alikuwa anaendelea kuchezea dudu tu. Na si mwenzako inataka, alizungumza vile Sumaya, na huku alikuwa anajichekesha chekesha mwenyewe kwa aibu, na uso wake alikuwa ameuziba kifuani mwangu akiwa anamaanisha kwamba dudu inataka kunyanduana kwa vile ambavyo alikuwa amesimama. Japo hali ya kutamani kitumbua ilianza kunitoka, hiyo yote kutokana na uchovu wa kile ambacho tumefanya usiku, lakini sikuwa na uwezo wa kukataa kabisa kula kitumbua kile ambacho kilikuwa kimenona kweli kweli. Kilikuwa ni kitumbua cha mwanamke ambaye nilishamtamani kwa miaka mingi mno. Lakini usipige kelele kama usiku, nilimweleza vile Sumaya kwa sauti ya chini kidogo. Na haya, aliitikia vile haraka Sumaya, na huku alikuwa anajilaza chali.
Alikuwa anaziba uso kwa mkono wa kulia na mkono wa kushoto akaziba kitumbua chake, na mimi nikamjia juu yake na kushika dudu yangu nikawa naisogeza kwenye kitumbua chake. Nilipoigusisha kwenye mkono wake ambao alikuwa ameziba kitumbua, yeye akauachia na kuniachia mimi nifanye kile ambacho nilikuwa naona kinafaa. Sikuwa na haraka sana ya kuzama ndani, kwa sababu kati ya vitu ambavyo nilikuwa nimefundishwa jandoni ndani ya mwezi mzima ilikuwa ni kuandaa chungu wakati nataka kuingiza mwiko, na pia nisiingize kidole kwenye shimo lolote bila kulikagua, na pia kwenye njia ambayo sijaikagua ama kuiandaa vizuri. Kwa hivyo nilichokifanya ni kusogeza kichwa cha dudu kwenye mdomo wa kitumbua. Nilikitembeza kile kichwa kupanda juu, yani kwenye kikunde taratibu, na kukishusha tena. Nilifanya vile mara kadhaa mpaka nilipomwona akiwa anaondoa mkono wake usoni na kubakia amefumba macho tu, na kwa alikuwa amekunja ndita kwa kusikilizia tu kile ambacho nilikuwa namfanyia, na mimi sikuacha. Niliendelea kusugua tu kunde taratibu kwa kichwa wazi na kumfanya aanze kuzungusha kiuno chake taratibu, na kwa alikuwa ananishika mabegani kwa mikono yake miwili. Tayari kitumbua chake kilikuwa kimeshaanza kumwaga mchuzi. Basi ingiza, ingiza Hansi, mwenzako tutachelewa, alizungumza vile Sumaya kwa sauti ya tabu, na huku alikuwa ananikandamizia kwake na kiuno chake alikuwa amekinyanyua kwa juu, na hapo sikuwa na kipingamizi, maana mtu kwao bwana, maana ikiwa inasaidiwa na utelezi wa pale kitumbuani, yani bila kulazimishwa, dudu iliteleza yenyewe na kuingia ndani ya kitumbua. Hapo mziki ulianza upya kabisa. Ungesema kwamba jana usiku tulikuwa tujafanya. Nusu saa baadaye tuliinuka pale kitandani tukiwa tumekamilisha mzunguko mmoja wa maana, na tulielekea bafuni kuoga, japo ilikuwa ni vigumu kidogo kuoga pamoja na Sumaya, lakini nikajitahidi sana kutumia busara kuvumilia. Kuna muda alikuwa anaona jinsi dudu ilivyokuwa amesimama na akaishia kuzungumza tu. Tunza nguvu za usiku baby, alizungumza vile Sumaya, ambaye mpaka sasa nilikuwa bado sijaelewa ni kwa nini aliamua kuja kufanya na mimi kitu kama kile nyumbani kwa mwanaume wake, na bado alikuwa ananiambia kwamba nitunze nguvu za baadaye. Kwa hivyo alikuwa ni kama bado anataka tena hivi. Haya sasa, mara baada ya kumaliza kuoga ndio kikafuata kile kitendo ambacho kilinipatia wakati mgumu mno mwanzo, yani kitendo cha kutoka chumbani. Kwanza kabisa Sumaya hakuvaa kabisa nguo yake ya ndani, yani ile chupi. Alikuwa amevaa gauni peke yake. Mimi ndiye niliyembebea chupi yake kwenye mfuko wa suruali yangu. Tulitoka mle chumbani, yeye akiwa nyuma, mimi mbele. Wa kwanza kumuona pale sebuleni alikuwa ni baba mwenye nyumba, yani Bwana Richard Lwehiyumbiza mwenyewe, ambaye huyu alikuwa amekaa kwenye ile kochi la jana ambalo kijiografia lilikuwa limetazama upande wa vyumbani, yani kule ambako sisi tulikuwa tunatokea. Alikuwa amekaa tu macho kwa hasira akitutazama sisi. Nashukuru sana kwa ule mguu wake ambao ulikuwa umewekwa juu ya stori. Ni vinginevyo ningekuwa na hali mbaya kweli kweli. Japo kimwili chake ningeweza kumkabili kabisa, lakini kumbuka kwamba huyu jamani mjeda na alikuwa na mafunzo mengi ya jeshini. Wakati moyo wangu nastuka na kujiuliza nitawezaje kumudu kukaa mle ndani kwa siku chache za kuagana, mara nikashangaa kuona Sumaya akiwa ananishika mkono, na huku tulikuwa tunaendelea tu kutembea kusogelea makochini pale sebuleni, na kwa harufu nzuri ya supu ya kuku ilikuwa inapenya puani mwangu na kutekenya njaa ambayo sikutaka kabisa kuiendekeza kwa muda ule. Zaidi nilitoka pale kwa Kaganda na kuelekea getoni kwangu, nikajiuliza kilichokuwa kimetokea. Nikatupa macho kwa Richard ambaye pembeni yake kwenye meza ndogo palikuwa na bakuli mbili. Moja ilikuwa ni bakuli iliyojaa supu ya maana tu ya kuku, na bakuli ya pili ilikuwa na ndizi tatu za kuchemsha ambazo hizi zilikuwa zinanitoa mate kweli kweli kutokana na loki ambayo nilikuwa nayo muda ule, japo sikuwa na dalili ya Richard kuionja ile supu. Wageni wangu, naona mmeamka sasa, ilisikika sauti ya Sara huku tabasamu lilikuwa linachanua usoni mwake, ambaye alikuwa kwenye meza kubwa sana ya chakula. Alikuwa anapanga panga bakuli pamoja na sahani pale mezani, ambapo palikuwa na hotpot mbili kubwa. Jana tulikaa sana hivi, ilikuwa ni saa ngapi ile? Aliuliza vile Sumaya huku akiwa anatabasamu kwa furaha kweli kweli. Sio sana, ilikuwa ni kama saa 7 hivi, sijui wewe na kaka yangu huko chumbani ilikuwaje? Alizungumza vile Sara, na huku alikuwa anacheka kicheko fulani cha aibu hivi, ni kama alikuwa anajua kabisa kilichotokea kati yangu mimi na Sumaya. Na Sumaya naye aliisha kucheka kwa aibu tu. Kitendo cha kumkuta Sara nilikifurahia sana, maana niliona kwamba hiyo ndio itakuwa ni nafasi ya mimi kuaga haraka. Swala la kama Richard alijua kilichotokea au la, hivyo mimi sikutaka kabisa kujua. Cha msingi niondoke tu, lakini kabla hatujafika pale kwenye makochi, Sara katuai. Jamani, karibuni mezani kabisa, alizungumza vile Sara, na huku alikuwa anakaa kwenye kiti kimojawapo na kuanza kufakamia supu ambayo ilikuwa imejaa kwenye bakuli. Asante sana, aliitikia vile Sumaya ambaye huwezi kuamini kabisa bila hata uoga. Sumaya aliyekuwa amenishika mkono akaniongoza kuelekea mezani, Na yeye ndiye aliyekuwa amenipakulia mimi ile supu na kuniwekea karibu yangu kabisa, japo tulikuwa tumekaa karibu karibu. Hivyo hivi mbona toka jana kakaangu namuona mpole sana? Zamani hakuaga hivi kabisa, umembadilisha sana eh? Alizungumza vile Sumaya kama vile alikuwa anatania. Wote tukacheka kasoro Richard peke yake ambaye yeye kiukweli alikuwa amenuna muda wote tu asubuhi ile. Lakini wifi, mbona unamwacha mgonjwa peke yake jamani? Aliuliza vile Sumaya kwa namna fulani ambayo ni kama alikuwa anamaanisha alichokuwa anazungumza. Japo kwa mimi ninayemfahamu niligundua kwamba ilikuwa ni kebehi tu ndani yake. Sara aligeuka na kisha kumtazama Richard, kisha aligeuka na kisha kutazama supu yake. Na huyo apendi sana mchemsho huyo wa kuku na ndizi, ila atakula tu, alizungumza vile Sara, na huku alikuwa na tabasamu, lakini niligundua kwamba tabasamu hilo halikuwa la kumaanisha. Jamani, ni kwa nini kaka upende mchemsho mtamu kama huu? Aliuliza vile Sumaya kwa sauti ya mshangao na yenye huruma kweli kweli, lakini huruma ile ilikuwa na kama kijikebehi ndani yake hivi. Hapa ndo kama alikuwa amemchokoza bwana Richard hivi. Usiniongeleshe mimi mjinga mkubwa wewe, hauna hata aibu, alizungumza vile Richard kwa sauti ambayo ni kama ilikuwa inakaribia kulia hivi, na huku alikuwa anaokota gongo lake la kutembelea. Aliinuka kwa tabu na kisha alianza kujikongoja kuelekea upande wa vyumbani, na huku sura yake ilikuwa ameikunja kwa machungu makubwa mno na sio kwa hasira kama ilivyokuwa mwanzo. Uwe shauri yako, na ukianguka uumie nitakurudisha kabla kwenu kule kule na taraka juu. Sijali kama tuna ndoa ya kanisani, mimi nitadai taraka tu, alizungumza vile Sara kwa sauti iliyojaa hasira hivi, na hiyo ilikuwa ni kama picha ya yale yote ambayo yamejiri chumbani kwao usiku. Richard hakujibu kitu mpaka alipopotelea upande wa vyumbani. Tukasikia akiwa anafungua na kufunga mlango kwa nguvu. Kilipita kimya kifupi, kila mmoja wetu alikuwa anatafakari jambo lake tu kwa nafasi yake kabla Sara hajavunja ukimya. Sumaya, samahani na pole sana kwa aliyotokea, alizungumza vile Sara kwa sauti ya upole. Hapo nikamtazama Sumaya nikiwa nimeshajua kwamba Sara naye alikuwa anajua vizuri kilichokuwa kinaendelea kati ya Sumaya pamoja na Richard. Nikamwona Sumaya akiwa anatabasamu hivi. Ujue jana kutoka umekuja hapa mimi nilianza kuhisi jambo. Kaka Hansi alishawahi kunieleza kuhusu mwanamke anayesoma IFM ambaye yeye alikuwa anampenda sana, lakini kutokana na kazi ambayo alikuwa anaifanya daladala na elimu yake ambayo hakuwa nayo, akashindwa kabisa kupata ujasiri wa kumaliza ukweli, na mwisho wake aligundua kwamba huyo mwanamke anatembea na mwanaume mwingine ambaye huyo sasa ni mfanyakazi wa jeshi la ulinzi, na mwanamke mwenyewe bila shaka na wewe. Alizungumza vile Sara, na hapo Sumaya akanitazama mimi kwa macho ya mshangao mkubwa. Nikatazama chini kwa aibu, tambua kwamba hapo hata supu haikuwa imelika tena kwa ajili ya kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Kwa hivyo basi mlipojitambulisha kwamba ni mtu na mke wake nikashangaa, maana nilikuwa najua kila kitu mimi. Hata nikaamua kuwanunulia pombe na kuwashawishi mlale chumba kimoja. Nashukuru Sumaya pia alikubali mara moja. Nilimwona Richard alivyokuwa na haa kuzuia msilale chumba kimoja. Hiyo yote nilikuwa nataka kubaini ukweli, na hofu yangu ni kwamba wewe na Richard bado mpo pamoja ama la. Lakini sikujua kabisa kama ulikuwa unajua kwamba Richard ana mke au la. Alisimulia vile Sara, kisha akaendelea kusimulia kwamba mara baada ya mimi na Sumaya kuingia chumbani kulala, ndipo Richard alipoanza kuhaha. Licha ya kuingia chumbani kwao, lakini alionekana kutokupata usingizi kabisa. Mara cheze simu, mara jaribu kubipa namba, mara afanye hiki. Japo sasa nilipotumia ujanja kuchungulia simu yake, nikaona alikuwa anatuma message kwenda kwa mtu ambaye alikuwa amemsave kwa jina la Sumatra. Nikagundua kwamba huyu atakuwa ni Sumaya tu. Namba ile nilikuwa nimeshaitilia mashaka muda mrefu tu na ilishawahi kuniletea ugomvi na yeye. Cha kushukuru ni kwamba simu yake na password nyingi sana, kwa hivyo sikuweza kuona zaidi. Usije ukafanya jaribio la kipuuzi tafadhali, utaniumiza sana. Ndio niliona message imeandikwa hivyo ambayo haikuwa moja. Alikuwa ametuma nyingi nyingi tu. Nyingine zilikuwa zinasisitiza kwamba kesho atampigia, lakini hakuna hata moja iliyokuwa inajibiwa. Ndipo nilipoamua kujifanya nilikuwa nimelala hivi kusudi nimpatie nafasi ya kujiingiza kwenye mtego wangu. Naye japo alikuwa ni mjanja kwa kutulia kitandani kwa muda mrefu kiasi cha mimi kutaka kukata tamaa, lakini uzalendo akamshinda mida ya saa 9 kasoro hivi. Alisimulia vile Sara jinsi ilivyokuwa wakati ambao alimuona Richard anainuka kutoka pale kitandani bila kujali hali ambayo alikuwa nayo ya mguu wake. Alijikongoja mpaka mlangoni na kufungua kwa tahadhari, na kisha alitoka nje bila kufunga mlango. Alikuwa anahofia utapiga kelele. Na hapo mimi sasa nikatoka na kumfuatilia nyuma nyuma mpaka nilipomkuta amesimama kwenye mlango wa chumba hicho mlicholala nyinyi. Alikuwa anasikiliza kinachoendelea huko ndani. Alisimulia vile Sara, na hapo Sumaya alicheka kwa mshangao kweli kweli.
Nikaenda kumtoa nikampeleka sebuleni na kumtaka nieleze ukweli kabisa. Lakini huwezi kuamini mpaka sasa hajasema lolote lile. Na kama unavyomuona hapa amenona vile vile kama jana. Alimaliza kusimulia vile Sara ambaye hakuonyesha dalili yoyote ya ugomvi na Sumaya. Sumaya akanitazama mimi kwa jicho fulani la upole na mapenzi hali ya juu kweli kweli. Nasi ni kwa nini siku zote ulikuwa unaniacha mimi natapeliwa na penzi langu na ukaenda kumwambia mtu mwingine kwamba unanipenda mimi? Kwa nini usingeniambia mimi mwenyewe kwamba unanipenda ili kusudi nikukabidhi moyo wangu? Unajua nilikuwa nakupenda kutoka wakati ule, lakini sikuwa na ujasiri wa kusema lolote ambalo lingeweka wazi hisia zangu kwako. Kila ambapo nilikuwa nakuuliza kuhusu hisia zako, ulikuwa unaniambia kwamba hukuwa na mpango wowote wa kumpenda mwanamke yeyote ule wakati ule. Nilikuwa nadhania kwamba unanichukulia mimi kama dada yako, na kumbe ni kweli ulikuwa unanipenda. Ni maneno ambayo yalimtoka kwa uchungu sana Sumaya. Ukweli sikuwa na lolote ambalo naweza kusema zaidi tu niliinamisha kichwa chini kama nimefumaniwa nafanya jambo baya hivi. Akiwa mwenye machungu makubwa sana usoni mwake, Sumaya akaanza kumsimulia Sara jinsi ilivyokuwa na ukweli alikuwa anafafanua kila hatua ambayo alikuwa amepitia. Naomba nisikilize wifi yangu. Huyo kaka nimeshawahi kukutana naye katika mazingira ambayo nilishawahi kuwa karibu naye, naye akajitoa sana kwa hali na mali kwangu. Hata nilipowasimulia pia wazazi wangu juu yake walitokea kumpenda na mpaka leo wanamuulizia. Yeye ndiye alihakikisha mimi nakula, nafika chuo, narudi nyumbani salama. Usalama wangu, hata starehe zangu, pia hata pesa ambazo nilikuwa nampatia Richard pale ambapo alikuwa ananiomba, nilikuwa napewa na huyu kaka Hansi. Alieleza vile Sumaya ambaye alieleza kila kitu, hata kutapeliwa na bwana Richard pesa za matumizi na zile za ada, na mimi nikampatia kama ikiwa ni kumsaidia kusudi afanikiwe kumaliza chuo. Akamweleza pia mpaka mimi nilipomwahidi kwamba nitalala kwenye gari mpaka yeye atakapomaliza chuo. Ndipo nilipopotezana na Hansi ambaye kila siku katika maisha yangu nilikuwa nahisi kama nilikuwa nimepoteza mtu wa muhimu sana. Alizungumza vile Sumaya ambaye alikuwa amebadilika kutoka kwenye furaha yake na kuwa mwenye machungu fulani hivi usoni. Mara baada ya kwenda Tabora ndipo nilipoanza kuona dalili mbaya ya kutelekezwa na Richard. Mara kwa mara alikuwa ananizimia simu. Ilifika kipindi akawa anabadilisha kabisa mpaka namba. Alizungumza vile Sumaya na hapo Sara akalithibitisha hilo. Ni kweli kabisa alibadilisha namba ya simu kutokana na ugomvi ambao ulikuwepo kati yetu. Maana kuna muda alikuwa anazima simu kila nikiwa naye usiku anazima simu. Nilikuwa namuuliza ni kwa nini unafanya hivyo? Akisema kwamba kuna mwanamke anamsumbua. Tulikubaliana kwamba basi abadilishe namba ya simu. Alizungumza pale Sara, na mara baada ya hapo Sumaya akaendelea kusimulia kwamba alipoanza kazi huko Dar es Salaam alianza kumtafuta tena Richard bila kuwa na mafanikio, na mwezi mmoja uliopita ndipo alipokutana na Richard kwenye ofisi za benki moja ya biashara ambako kila mmoja alikuwa ameenda kwa ishu zake binafsi tu. Alipomuuliza kuhusu nambari yake, alidai kwamba alikuwa ameibiwa simu na kubadilisha laini. Siwezi kueleza mengi kwa sababu niko na Hansi hapa, lakini hapa ni kama tulianza upya kabisa. Lakini tulikuwa na tatizo moja. Kunileta hapa nyumbani kwake alikuwa hataki kabisa. Nyumba ambayo hata mimi nilikuwa nimechangia milioni 2 kwa ajili ya kununua uwanja, lakini alikuwa hataki kabisa kunileta hapa nyumbani. Japo alishawahi kunionyesha ikiwa najengwa, alikuwa anakataa kabisa, akiwa anasingizia kwamba nyumbani kwao kuna ndugu ambao walikuwa hawajawaambia kwamba alikuwa na mwanamke. Alizungumza pale Sumaya kwa machungu makubwa sana, na pia alieleza kwamba licha hayo yote kutokea, bado alikuwa anaendelea tu kuomba pesa za mafuta na matumizi madogo madogo. Sikuwa mchoyo kabisa hivi. Nilikuwa nampatia huko nikijua kabisa huyu ni mume wangu mtarajiwa. Sasa juzi nikapata habari kwamba alikuwa amepata ajali. Nikazungumza naye mchana na akanieleza ilivyokuwa, lakini jioni akazima simu kabisa. Jana mchana akawasha simu, nikamueleza nia yangu kwamba nataka nije kumuona. Akasema kwamba tutazungumza jioni na atanielekeza nije kwake, lakini akazima simu kabisa. Hapo nikahisi kabisa moja kwa moja kwamba kuna jambo lilikuwa linaendelea. Nikasema kwamba kwa sababu napakumbuka hapa nyumbani kwao ambapo nilikuja wakati nyumba inajengwa na aliwahi kunileta wakati mnaanza ujenzi, nikasema wacha nije nijione mwenyewe kusudi nijue mbivu na mbichi. Alieleza vile Sumaya ambaye alizidi kueleza zaidi. Jana sasa ndio siku ambayo nilimkumbuka sana Hansi nikiwa njiani. Maana yeye ndio mtu pekee ambaye alikuwa ananimalizia upweke na hasira ambazo alikuwa ananipatia Richard. Mara kwa mara nilikuwa namkaripia, naye alikuwa ananijibu kwa upole kabisa na kunichekesha, nami nikawa najikuta nasahau kila kitu. Alizungumza vile Sumaya na huku alikuwa anatabasamu kwa uchungu kweli kweli. Lakini bahati ikawa upande wangu bwana. Nilimkuta pale ofisini kwake na kushukuru kukutana naye. Akaongozana na mimi mpaka kuja hapa kwako. Nikaacha simu yangu ndani ya gari makusudi kabisa.
Ilikuwa ni mara baada ya kuona dalili za uwepo wa mtu zaidi ya mmoja hapa nyumbani. Tukaja kugonga mlango na kuyakuta haya ambayo tumeyakuta. Alizungumza vile Sumaya hapo, wote tukajikuta tunacheka kidogo. Sumaya alimaliza hadi pale aliposimulia kile ambacho kimetokea kati yetu usiku ule. Nashukuru sana Hansi, hakuwa mbishi, alinisikiliza. Japo kuna muda alikuwa anataka kuwa mbishi kweli kweli, kwa sababu siku zote amekuwa akinipatia anachohitaji ili kunipatia furaha tu. Alikubali. Alizungumza vile Sumaya, na hapo ukawa ni mwisho wa hadithi ile ya kutisha. Ukweli ufi mimi sikulaumu kabisa wewe. Zaidi nasema tu pole sana. Ukweli hukujua lolote kuhusu mimi na huyu mwanaume ndo sijamalizana naye kabisa. Kama wewe alikuwa anaweza kukufanyia hivi, sidhani kama anafaa kuwa baba mwema huyo. Alizungumza pale Sara wakati akiwa anatusindikiza kutoka nje ya nyumba yake, na sisi tuliagana naye na kukubaliana kwamba tutaendelea kudumisha urafiki ambao ulikuwepo. Udada na ukaka na uifi pia utaendelea vile vile. Na sisi tukaingia ndani ya gari na kuondoka zetu. Tulielekea upande wa barabara kuu tukiwa tunatumia njia ile ile ya jana, na huku safari ilikuwa kimya tu muda wote mpaka ofisini kwangu ambapo tuliwakuta akina Hamisi wametulia tu pale wakiwa wananisubiri mimi. Walipoliona gari linakuja tukawaona wakiwa wanaoneshana kwa vidole. Tulicheka wenyewe tukiwa tumetulia ndani ya gari tu. Hansi, nadhani hujakwazika kwa kilichotokea. Wacha mimi niende nyumbani, nitarudi baadaye, usiondoke bila mimi kufika hapa, sawa? Alizungumza vile Sumaya kwa sauti ya upole iliyojaa upendo na heshima tofauti na zamani, na kisha alichukua nambari za simu na mimi nikachukua za kwake pia. Nikashuka kwenye gari na kuwaona wakina Hamisi wanashangaa tu kwa jinsi nilivyokuwa nimerudi kama nilivyokwenda. Sumaya aliwapungia mikono na kisha kuondoka zake. Nilipata wakati mgumu sana kutwa nzima ya siku ile ya Jumamosi, maana maswali yalikuwa ni mengi sana juu ya Sumaya, lakini kwa heshima ya mwanamke huyo sikuweza kabisa kueleza lolote kule kwa marafiki zangu zaidi ya kuambia tu subiri ni kwanza, bado mapema sana. Lakini hakuna aliyekumalizika na jibu hilo, na mimi sikueleza lolote kabisa juu ya kile ambacho kimetokea, maana nilijua kabisa kwamba wasingeamini. Siku ilienda vizuri kabisa, na kwa mara kwa mara nilikuwa napokea ujumbe wa simu kutoka kwa Sumaya. Alikuwa anataka kujua nilikuwa najisikiaje, kama nimeshakula, kama nawaza juu ya kile kilichotokea, napenda nilete nini na vitu kama hivyo. Tulikuwa tunachati vile mpaka saa 12:30 ambapo niliona gari dogo la blue Toyota Wish likisimama pale bandani kwangu, na kisha alishuka Sumaya akiwa amependeza na vazi lake la kawaida sana kama yupo nyumbani hivi, yani gauni lilikuwa na mikono mifupi na kitenge ambacho alikuwa amejifunika kiunoni. Rafiki zangu ambao sikuambia kabisa uji wa Sumaya walishangaa sana kumuona tena akiwa amebadilisha gari. Habari za jioni jamani, alisalimia vile Sumaya akiwa anaonyesha mwenye furaha tele kweli kweli. Ni nzuri tu, karibu. Waliitikia vile kwa fujo kama vile walikuwa wanagombea na kuitikia hivi. Bibi, hujafunga kumbe au ulikuwa unanisubiri? Aliuliza vile Sumaya kwa sauti iliyochangamka kidogo. Nadhani unakumbuka uliniambia hivyo kwamba nikusubiri nisiondoke hadi ufike. Nilimjibu vile na huko nilikuwa naanza kufunga banda langu la biashara, na nilipomaliza nikawaaga jamaa zangu na kuingia kwenye gari ambako leo ukiashiria mbali harufu ya perfume, lakini pia nilikutana na harufu tamu ya vyakula mchanganyiko. Haya, nielekeze sasa nyumbani kwako. Leo nataka tukalale nyumbani kwako, alizungumza vile Sumaya kwa sauti iliyojaa utani na uchangamfu kweli kweli. Akasema basi ni picha ya ndege kule. Nilizungumza vile na huko nilikuwa natazama nyuma ambako kulikuwa na tenga fulani la kisasa la plastiki ambalo hili lilikuwa limejaa hotpot kubwa na begi dogo la nguo, lakini kulikuwa na boksi la waini ambalo hili kikawaida huwa linakuwa na chupa 6 ndani yake. Babe, unajua kwamba baba na mama wanakusalimia sana. Niliwapigia simu nikawaambia kwamba nimekupata, wamefurahia sana. Wanasema kwamba mwezi ujao akija nikualike nyumbani, wana hamu sana ya kukuona. Alizungumza pale Sumaya kwa sauti ambayo ilikuwa imechangamka. Ukweli hata sura yake ilikuwa imechangamka kuliko hata asubuhi. Ni kweli Maya, sijawasiliana kabisa muda mrefu na mzee Osam. Nilijikuta na mimi nikiwa nafurahia tu. Ni kweli baby, yani nimefurahia sana. Hata wao pia wamejua kwamba nina furaha isiyokuwa na kifani kukutana na wewe. Alizungumza vile Sumaya, na huko tulikuwa tunaendelea tuna safari yetu nikiwa namwelekeza njia ya Sabasaba kwenda kutokea darajani. Hansi, umeniruhusu leo nilale kwako? Mwenzio nimekupikia na chakula kitamu kweli leo. Alizungumza vile Sumaya ambaye nadhani alijua kabisa kwamba nitatoa jibu gani. Kama kwako haina shida basi sawa. Mimi sijawahi kabisa kukukatalia kitu. Nilimjibu vile na huko moyoni mwangu nikijua kabisa kitakachotokea usiku ule ni kitu gani, kwamba itakuwa ni kula kitumbua mpaka viungo vya uzazi viwake moto, Nilimuona Sumaya akiwa anatabasamu kutokana na hilo jibu langu. Alafu bibi mwenzako Richard anatuma meseji kila saa. Ananibembeleza wewe turudiane. Anadhani nitakubali kuendelea kuwa hawara wake kweli? Alizungumza vile Sumaya na kisha tulicheka tu. Tulifika geto kwangu na kushusha vile ambavyo vilikuwa vinatakiwa kushuka pamoja na lile begi lake la nguo, tenga la vyakula pamoja na boksi la waini pia. Tuliingia ndani tukiwa tumeegesha gari sehemu nzuri iliyokuwa na usalama wa kutosha. Japo ndani mwangu hakukuwa na vitu vingi sana, lakini nilimwona Sumaya akiwa huru na mwenye furaha sana kufika pale. Maana ile tu kuingia pale alitoa gauni lake na kujifunga kile kitenge kifuani, na kisha aliandaa chakula ambacho alikuwa amekuja nacho, ambapo mara baada ya kumaliza kula tulianza kugonga mvinyo wetu taratibu tukiwa katika mikao ya kimahaba, na huku wakati wote tulikuwa tunacheka na kufurahia vicheko vyepesi vinaoko mara kwa mara. Katika simu ya Sumaya zilikuwa zinaingia meseji za Richard Iliyoyombiza, na wakati mwingine alikuwa anajaribu kupiga na zile meseji tulikuwa tunazisoma kwa pamoja wote. Maya, unaniacha mimi kwa ajili ya huyo fala mchafu mchafu kweli? Hajui hata kuvaa, hata ukitoka naye out ni aibu tu. Alikuwa anatuma vile meseji na kisha Sumaya nikaona alikuwa anaziforward kwenda sehemu. Nakumbuka wakati fulani Sumaya alikata maongezi ghafla na kutulia kwa dakika nzima. Alianza kunipa wasiwasi mara baada ya kutulia vile. Vipi Maya, kuna tatizo? Ikabidi sasa nimuulize. Na yeye alikataa kabisa kwa kichwa kwamba kuko na tatizo lolote ile. Lakini mara baada ya siku chache akaniambia, kutoka nimeanza kufahamiana na wewe, haujawahi kabisa kunikatalia jambo lolote ambalo nimeshawahi kukuomba. Najua sijawahi kabisa kukufanyia jambo lolote kubwa kama ambavyo wewe umekuwa ukinifanyia. Umenivumilia usumbufu wangu na kunifanya mtu wako wa karibu. Ulikuwa unanipatia upendo ambao mwanamke yote angependa kabisa kupewa, lakini mimi sikuwa na uthamini wala kukushukuru. Alizungumza vile Sumaya kwa sauti ambayo siwezi kuieleza jinsi ilivyokuwa imejawa hisia za rohoni kabisa. Lakini Sumaya, mimi sikufanya yoyote kusudi uje ukunishukuru. Lengo langu lilitimia pale ambapo nilikuwa na una furaha tu. Nilimweleza vile Sumaya kusudi aache kuzungumzia mambo yale. Sawa, hiyo ilikuwa ni wewe, lakini mimi bado na ombi moja. Kuna kitu nahitaji unifanyie. Naomba unikubalie kama ulivyokuwa unafanya mwanzo kwamba hukuwa unakataa kitu chochote. Alizungumza vile Sumaya ambaye wakati ule alikuwa amejiegemeza kifuani mwangu juu ya kitanda nikiwa nimekaa na kuegemea mito ambayo ilikuwa imeegeshwa ukutani. Ukweli nilishtuka kidogo. Maana ni kama ombi la Sumaya lilikuwa ni ombi la kuzunguka mno. Hakuwa direct kuniambia. Ni kwa nini Maya? Kumbuka kwamba mimi ni yule yule tu na siwezi kukukatalia kama nina uwezo huo wa kukufanyia hilo jambo. Nilijibu vile kwa sauti ambayo haikuonyesha kabisa kama nilikuwa na wasiwasi wowote, lakini kimoyomoyo nilikuwa naomba zisiwe pesa nyingi, maana sikuwa nafanya kazi kwenye daladala kama ambavyo alikuwa amezoea. Nasi naomba unipe furaha. Naomba unipe kile ambacho ulishindwa kunipatia mwanzo, kile ambacho nilikuwa nakitamani sana lakini nikashindwa kukuomba kwa sababu mimi ni mwanamke. Nasi mimi nakupatia moyo wangu, naamini kwamba utautunza, maana ulishaonyesha dalili za kuutunza kutoka mwanzo. Nahitaji kuwa mke wako wa maisha, sihitaji kutingisha moyo wangu tena. Alizungumza vile Sumaya kwa sauti iliyokuwa imejaa pishi la mahaba, nikajikuta nikiwa nacheka kwa raha mwenyewe. Mbona tayari nimeshajikabidhi kabla hujanikabidhi Sumaya? Ama umeshasahau? Ilikuwa ni raha sana usiku ule. Nadhani ndio ulikuwa ni usiku ambao nilimpachika mimba Sumaya, maana tulinyanduana vya kutosha kiasi cha kugongewa mlango kadhaa na wapangaji wenzangu ambao mara kwa mara wameshawahi kunitesa kwa sauti zao za miguno ya mapenzi usiku. Bwana we, yaani ndio unataka kutuonyesha kwamba leo na wewe umeokota ama? Alikuwa ni dada mmoja ambaye huyu alikuwa anafanya kazi kwenye pabu pale pale picha ya ndege. Sisi tulishakucheka na kuendelea na mambo yetu tu. Mwezi mmoja baadaye nilikutana na wazazi wa Sumaya ambao japo watakuwa tumewajulisha kuhusu mahusiano yetu, lakini walionekana kuhisi jambo hivi. Hata mama yake na Sumaya aligundua kwamba mwanaye alikuwa ni mjamzito. Nakumbuka mzee Osam alitusisitiza sana kuanza kuswali, maana swala hujenga njia bora katika maisha ya binadamu. Kweli mimi na Sumaya tulianza kuswali, na huko mama yake alikuwa anasisitiza kwamba tuhakikishe tunafunga ndoa. Nikalazimika kumpeleka Sumaya nyumbani kwetu na Nganga, ambako alipenda mazingira yake ya kule pamoja na kunisifu kwa kile ambacho nilikuwa nimekifanya kwenye kilimo cha korosho. Mama na watu wengine wa pale kijijini pia walishangaa sana walipomwona mchumba wangu. Walinisifu kwamba nilikuwa nimepata mchumba mzuri kweli kweli, na huku Sumaya Alikuwa anajilia bagia za kunde ambazo alitokea kuzipenda sana kule kijijini. Tuliporudi Dar es Salaam tukaanza utaratibu wa kujitambulisha kwa wazazi wa Sumaya, ambako huko aliniwakilisha mjomba wangu na rafiki yake Bosi Fredi. Na Sumaya alipoambiwa ataje mahali, akataja kiasi kidogo sana cha shilingi 10,000. Hakuna aliyeshangaa, lakini tukaambiwa kwamba tunafunga ndoa mara baada ya Sumaya kujifungua. Nakumbuka wakati tunasubiria hayo, na mimi nikapata kazi bandarini kama fundi, na huko nilikuwa nafungua gereji kubwa sana Kibamba Chama upande wa Mlogazira karibu na shule ya msingi. Na huko na sisi wenyewe pia tulikuwa tunaanza kujenga nyumba yetu kubwa sana karibu na eneo hilo hilo la gereji yetu ambayo mjomba alikuwa anaisimamia mara baada ya kuachana na ile biashara ya pweza. Na huko alikuwa anahamia upande ule ule wa Kibamba pia ambako sasa alikuwa ameshaanza kujenga nyumba yake pia. Mara baada ya Sumaya kujifungua tukafunga ndoa. Na huko Sara mara baada ya kuziona meseji za Richard alizokuwa anamtumia Sumaya na Sumaya kumtumia yeye, akaamua kuvunja ndoa yao kwa taraka ya mahakamani, na huku mahakama ikiamuru Richard aondoke kwenye ile nyumba pamoja na vitu ambavyo vilikuwa vinamhusu tu kama vile nguo zake za kiraia pamoja na za kazi, viatu na nyaraka zake, lakini hakutakiwa kabisa kuchukua hata kijiko ambacho alikuwa amekinunua. Ilihesabika kwamba alikuwa amehonga kwa mapenzi yake mwenyewe. Balaa likaja kwa Richard baada ya kazini kwake kuunda tume ya afya ya Richard ambaye alikuwa anaonekana kwamba singefaa kabisa kuwa mwanajeshi kutokana na kuvunjika mguu wake. Kwa hivyo akalipa mafao yake na kuamua kurudi kwao kijijini huko Bukoba huko. Na huu ndio mwisho wa simulizi yetu ya Mlango wa Nyuma. Bila shaka umejifunza na kufurahia pia simulizi hii. Mimi naitwa Felix Mwenda. Unaweza kunishauri chochote kwenye 0766 47 48 57. Tukutane katika simulizi ijayo.